Kwamba sisi tunaomjua Chief Goodlove, sisi tumekaa kimya, ila watu ambao hawamjui Chief Goodlove watambwekea bwekea tu. Umeelewa? Lakini maisha ya Chief Goodlove sisi tunajua kwamba katoka wapi na hata mafanikio yake sisi, na ndio maana kuna muda ambao sisi na hakuna mtu ambaye hapendi kuwa kama yeye, kwa sababu sisi tunapenda kuwa kama yeye, kwa sababu Chief Goodlove ni mtu ambaye kapambana. Angekuwa ni mtu ambaye kapata kirahisi asingekuwa hivi leo. Unajua kitu chochote unachopata kirahisi ni kitu ambacho kinapotea. Umeelewa? Lakini Chief Goodlove kapambana mpaka kufikia anamiliki marenji, kuna GLG pale, kuna Maybach, kuna Range Rover. Oh, sio kidogo. Alafu ni mtoto mwenye miaka 27 tu. Mtoto mdogo anamiliki mikoko kama ile pale. Unafikiri kijana kama mimi sitamani? Na mimi mwenyewe ni bodaboda, mimi mwenyewe napambana. Yaani kazi alikuwa anaifanya Chief Goodlove ni kazi ambayo mimi mwenyewe nilikuwa naifanya mpaka leo naifanya, ni bodaboda. Lakini bado navimba kwa sababu najua kwamba ipo siku mwenyewe nitafika ile link aliyofika yeye. Hata kama sitoweza kufika kwa jinsi alivyokuwa yeye, lakini kuna namna ambayo mimi mwenyewe nitatoka kwenye hatua, nitaenda kwenye hatua nyingine ambayo nitasogea. Umeelewa?
Chief bwana ni kama kaka yenu, ni mtu ambaye mnaishi naye vizuri sana. Alishafanya matukio mengi sana ya kuwafanyia jambo nyie bodaboda, mafuta nini, bata nini. Hiki kingine ambacho anaenda kukifanya, ukiwa kama kijana ambaye sasa ushahudhuria matukio yake kadhaa, unahisi kesho itakuwaje? Yaani jambo litakuwa aina gani?
Oh, hii nahisi itakuwa show kubwa. Yaani show kubwa. Yaani japo kuna show zingine ambazo anazifanya ni kubwa ambazo sio za kinyonge, lakini show ambayo tarehe 1 kesho itakuwa show kubwa. Kwa mfano kama leo hii kuna ng'ombe pale, ng'ombe ziko kama 5 si pale. Ng'ombe ziko 5 pale, zile zinakula mpaka sasa zinaziona ziko pale. Lakini kuna ng'ombe zingine ziko machinjioni huko. Umeelewa, zinaandaliwa kwa ajili ya kesho. Lakini ng'ombe kuna zaidi ya 20, si ziko 25, si ng'ombe ni nyingi. Mpaka sasa hizi ng'ombe hizo hapo. Hebu onesha. Ng'ombe zile pale ziko pale zimebaki pale, ziko kama 10 si 5 zile pale. Umeelewa? Lakini Chief Goodlove ambaye akiamua kulifanya jambo analifanya kweli. Na Chief Goodlove, yani Chief Goodlove manake Chief Goodlove ni mtu ambaye kashajitambua kwamba anafanya kitu gani. Na yeye anajua kwamba mimi ni mtu aina gani. Na yeye kashajitambua kwamba mimi ni nani. Kwa mfano kama pale Chief Goodlove hakuna mtu yote ambaye ataweza kumuuliza kwamba Chief Goodlove ni nani. Kwa sababu kashajitambua, yani kashajitambua kwamba yeye Chief Goodlove ni nani. Umeelewa? Chief Goodlove ni mtu ambaye anajitambua yeye mwenyewe. Na Chief Goodlove kwamba vile vile vitu ambavyo anavyojitambua, anavyojielewa, anavyojikubali, hakuna mtu ambaye hapendi maisha kama yale. Mimi mwenyewe nitatamani ujasiri anaofanya vile pale, nijiamini, kwa sababu unapokuwa na kitu, kuna wengine wanamiliki magari, wanamiliki pesa, lakini hawajiamini. Umeelewa? Kwa hiyo yani ni watu ambao wao ni wanaishi kwa hofu, lakini Chief Goodlove ni mtu ambaye kila kona anatamba. Umeelewa? Kila sehemu anaenda. Yaani Chief Goodlove hakuna sehemu yoyote ambaye anaweza kaenda akaulizwa kwamba ni nani. Chief Goodlove ni mtu ambaye anajitambua yeye anajua. Kwa hiyo Chief Goodlove mimi ni mtu ambaye namkubali, na kama mimi mdogo wake Mshedede Boy namkubali sana Chief, kwa sababu ni mtu ambaye ananipa hamasa ya maisha yangu. Kwa hiyo Chief Goodlove ni mtu ambaye namkubali kinyama nyama. Mimi hawezi akaniambia mtu yoyote hapa kwamba Chief Goodlove Mshedede ni nani. Watu wengi sana wanakuja kwangu, hivi dogo unaweza kutuelezea kazi unaifanya? Nikamwambia wewe vipi? Wewe umechanganyikiwa eh? Yaani mtoto wa kiume unauliza kwamba Chief Goodlove anafanya kitu gani? Basi kuwa shoga. Uweze kwa mfano kama wewe kaka, mimi leo hii unafanyikiwa na kuuliza bro, hizi hela umepataje au umefanyikiwaje? Kweli nitakuwa na akili kweli mama?
Kwa una akili vizuri.
Yeah. Wakati naona kabisa ni mwanaume unapambana, ulali usiku, yani ulali usiku na mchana unapambana, umesikia? Unakuta ukiondoka asubuhi saa 11 unarudi usiku. Afu siku na siku nakwambia nipe siri ya mafanikio. Nitakuwa na akili kweli mama?
Kwa za mama kimtindo.
Afu mtu anakuuliza Chief Goodlove anafanya kitu gani? Mbona tujui? Sasa wewe ya nini? Haya, wewe ukijua kazi anayoifanya Chief Goodlove itakusaidia nini?
Kuna.
Itakusaidia nini?
Kuna.
Huu ni ufala ambao watu wameshakosa akili.
Wanasema mbona unamjua Bakhresa anatengeneza juisi na maandazi na wewe hupiki maandazi yako na wewe ukafanikiwa.
Unajua nini? Siku zote nirudi nyuma kidogo. Hata Chief Goodlove alishawahi kumfananisha Chief Goodlove na Diamond. Akasema hivi Diamond na Chief Goodlove yupo na pesa. Nikamwambia nyinyi hamna akili. Hata yeye aliongeaga, alikuwa na mmoja Chief Goodlove. Akasema Diamond ni msanii, mimi ni mtu ambaye sio msanii. Umeelewa? Kwa hiyo tofautisha msanii na mtu ambaye sio msanii. Kwa hiyo yule ni mtu ambaye kila mtu ana njia zake za kutafuta hela. Kwa hiyo haijalishi kwamba wewe uweze kumfananisha na mtu. Na ndio maana nakwambiaje Chief Goodlove ni huyu ni mmoja, afananishwi na mtu yoyote. Umeelewa? Afananishwi na mtu yoyote. Kwa hiyo Chief Goodlove ni mtu ambaye afu hiyo tabia yani inakelekaga sana. Unakuta mtu anauliza sio anafanya kazi gani. Sasa kazi gani unafanya nini? Na ndio maana sasa wanaume wameshageuka kuwa mashoga kwa sababu hawaelewi kazi za kufanya, kwa sababu wanapenda vitu vya mteremko. Unaona? Watu wanamuona kama hivi Chief Goodlove kwamba hizi mali alizopata akapata kirahisi. Umeelewa? Wakati ni mtu ambaye kapambana, kahangaika. Kipindi hicho wakati Chief Goodlove anapambana ndio kipindi wao wako na wanawake kwenye mageto mwao, wanakumbatiana muda wote. Umeelewa?
Yaani wako na mademu wanakumbatiana, huku kashika bia, huku kashika mwanamke. Alafu Chief Godlove ni mtu ambaye alikuwa anapambana usiku na mchana, anapigana. Kipindi alikuwa anamuona mjinga, lakini leo kajipata, wanaongeongea vitu vya kipumbavu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi naona ambao yani hawana akili. Mimi nachukulia tu kwa sababu mimi najitambua bro, lakini naona kama wananipigia kelele tu.
Hii huwa inakukata sana.
Kunikata inanikata, lakini siwezi kazingatia vitu ambavyo wanafanya wao, lakini ni vitu ambavyo mimi napuuzia tu.
Lakini wao wanazingua sana.
Wanazingua kwa sababu wewe mtoto wa kiume unauliza vitu ambavyo vya kijinga kijinga. Wewe unafikiri hata mimi kama nimeshinda kujibu, ukimfuata Chief Godlove ukimuuliza vitu kama hivyo, hata wewe atakuwa na mtu aina gani? Ataona ni mtu ambaye wewe una namna.
Mambo ya kuuliza bwana blaza yako anafanya shughuli gani tujue anafanya.
Ni upumbavu, yani ni upumbavu sana, alafu na spendi, yani hiyo tabia. Alafu hata mimi nina washikaji. Na nikiona mshikaji wangu yoyote ambaye akiniambia vitu kama hivyo kwamba mdogo wangu, kwa sababu wewe tunajua kabisa kwamba wewe uko karibu na Chief Godlove. Labda ulishai kutambua kwamba Chief Godlove, labda ulishai kusikia tetesi yoyote kwamba Chief Godlove anafanya kitu gani? Sasa nikwambie, sasa wewe shida kwamba unaniuliza mimi ili waje, eh? Kwa nini usifuate, una nini au unaniuliza kwamba na lengo gani?
Nini?
Wewe yani tunajua watu wengine wanashinda kufanyikiwa. Wewe kutana na Chief Godlove, omba mchongo, bro, mimi nataka niwe kama wewe. Nifanyeje bro, nipite njia gani? Umenielewa? Au bro, mimi na kimtaji na milioni 1. Je bro, nina milioni 1, hii hela nifanyie kitu gani? Zungushe kwenye biashara gani? Ni mtu ambaye anaweza kuona kwamba wewe una akili, kwa sababu anajua kwamba huyu dogo ana kiasi fulani, ana mtaji. Na dogo anataka naye afike mahali anapotaka kufika mimi alivyoniona kakake.
Ndio hapo anajiunga jicho la tatu upate njia.
Umesikia? Yeah, na ndio maana yeye katoa msaada. Unajua ni msaada mkubwa. Hakuna tajiri yote hapa Tanzania alishawahi kumwambia mtu kwamba oa njoeni nionyeshe connection ya maisha. Hakuna. Ila wao kila mtu anatambua anapofanyikiwa yeye. Kuna wengine wanakuambia dogo pambana tu, pigana nini nini, kaza, lakini hakuambii njia za maisha. Hakuambii njia za kutoboa na maisha yako. Lakini ni mtu tu na mtu anakuambia vitu vya kipumbavu. Lakini Chief Godlove ni mtu ambaye kakupa njia, kakupa msaada mkubwa sana. Oa, lipia 150,000, jiunge na nguvu ya pesa na jicho la tatu. Lakini wewe uko hapo, uko kama fala. Umesikia?
Bado wanaendelea kubeti.
Wanadanganyana vijiweni, wakikaa vijiweni, Chief Godlove wapi na yeye? Chief Godlove si ni yule yule, si yaani anaongea vitu ambavyo vya kijinga, hata mwenyewe siwezi kaelezea kwa sababu unajua vitu vya kijinga siwezi nikaviweka akilini mwangu. Kwa sababu ni vitu ambavyo napuuzia tu. Lakini wanaongea vitu ambavyo vya ajabu ajabu tu huko. Yaani mpaka muda mwingine yani nachoka. Kwa hiyo kuna muda mimi mtu yeyote akiniuliza maswala ya Godlove nakuta na mind tu ghafla, kwa sababu uweze kumuuliza kuniuliza mimi maswala ya Godlove wakati wewe mwenyewe Godlove unajua kwamba Chief Godlove ni nani na anafanya kitu gani. Chief Godlove anasaidia watu. Ni wangapi ambao wana hela hapa Tanzania? Ni wangapi hapa Tanzania? Unaweza kuniambia ni wangapi hapa Tanzania wana hela?
Wako wengi lakini hawamzidi.
Wanamzidi. Lakini wanafanya mambo makubwa sana hapa hapa hapa.
Ukitoa wale
Yaani Godlove anafanya mambo makubwa sana. Na mpaka nchi zingine mbalimbali, Kenya wapi wanamzungumzia yeye. Yaani tuseme tu Afrika nzima Chief Godlove anatamba. Yaani Chief Godlove popote pale anatamba. Yaani hana mashaka na mtu yoyote kwa sababu Chief Godlove anajiamini. Yaani popote pale Chief Godlove ukimuona, yaani oa, ndio maana nakwambiaje, ukiniona mimi umeona hela. Yaani popote ukimuona Chief Godlove umeona hela. Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani mimi sipendi vitu vya kuniuliza kwamba Chief Godlove. Chief Godlove ni mtu ambaye anapenda kusaidia watu, kitu cha kwanza. Kwa sababu Chief Godlove akija Mbeya, yani akija, yani watu wakisikia tu kwamba Chief Godlove akija Mbeya, ni watu ambao wanachamaa, wanapaki mapikipiki yao barabarani kumsubiria. Kwa sababu Chief Godlove ni mwamba, watu wanamkubali. Umeelewa? Nikisema Chief Godlove ni mwamba, ujue kwamba ni mwamba. Umeelewa? Yaani Chief Godlove kwamba anavyosaidia watu, watu wanapenda vile vitu anavyosaidia na vile anawahamasisha kwamba mpambane vijana nini, anatupa hasira. Lakini Chief Godlove ni mtu ambaye tunampenda kweli kiela, kwa sababu kama ulivyoeleza kwamba hata leo hii, kesho na kesho kutwa akishuka hata msanii yoyote hapo hatuwezi tukamtambua wala watu hatuwezi kuwa na shamla shamla lolote. Lakini Chief Godlove akidondoka hapa bila idhini ya Chief Godlove hapa, akidondoka msanii yoyote inakuwa ni kipengele. Lakini Chief Godlove tunatambua kwamba ni mtu ambaye wa muhimu, hata kwenye matamasha yake tunashiriki kwa sababu tunakuwepo, kwa sababu ni mtu ambaye anaelezea vitu asili ya maisha yako wewe ambayo unaishi. Na ndio maana nakwambieje, jiunge na nguvu ya, yaani jiunge na nguvu ya pesa na jicho la tatu, kwamba hayo maisha unayoishi sio maisha yako. Umeelewa kaka? Yaani maisha unayoishi sio maisha yako. Yule ni mtu ambaye anakufumbua ubongo. Unajua maisha ya watu wengi tunakaa na wabaya. Umeelewa bro? Watu tumeshapumbaza, yani wametupumbaza akili. Kwa kuna muda ambao unaweza kuwa unaishi yale maisha ukajua kwamba yeye ndio maisha yako, yani maisha yako, kumbe sio maisha yako bro. Na ndio maana yeye kaamua kutusaidia kwamba jiungeni na nguvu ya pesa na jicho la tatu, ili sasa upate mafunzo kupitia nguvu ya jicho la tatu. Unajua watu wengi wanafikiria vibaya jicho la tatu kwamba ni nini, watu wanahangaika ni hiyo jicho la tatu ni kitu gani, lakini kitu ambacho Ni mafunzo tu ambayo kwa sababu Chief Godlove hakupi hela mkononi kwamba baba wewe unapoenda kwa unavyojiunga, anakupa maelekezo jinsi maisha yanaendaje na jinsi anakupa ufafanuzi wa akili yako, anakufumbua akili. Kwa hiyo Chief Goodlove tunamtambua kwamba ni kijana ambaye maisha yake ametoka mbali sana mpaka pale alipofikia pale.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.